Mechi yetu ya kwanza inapokuwa ya mzunguko wa kwanza, lazima Simba apate matokeo. Lakini pia na hii pia mechi ya mzunguko wa kwanza katika duru ya pili. Kwa hiyo huwa wana namna ambavyo tunasema kwamba wana ile namna ya kutu. Lakini naamini katika duru inayokuja hawataweza kupata matokeo namna hii nje ndani. Yaani wamepata leo na hii ndio mara ya mwisho Tabora kufungwa na Simba. Yaani hii ndio mechi ya mwisho na leo ndio mwaka wa mwisho. Simba hatokaa mfunge Tabora United maisha yake yote from hapa anapozungumza. Yaani kashatufunga leo, aandika kabisa kwenye dari yake. Leo tumemfunga Tabora tarehe 2, tulifunga Tabora si tarehe 25, si tulikuwa tarehe ngapi? Sawa, aandike. Baada ya hapa Simba sisi leo Tabora ndo mara yetu ya mwisho. Na Watanzania wanisikilize na mashabiki zetu wanisikilize. Wametufunga Simba duru ya kwanza na hii duru ya pili. Msimu wetu wa pili kwa kwenye ligi kuu. Na msimu wa kwanza pia vivyo hivyo. Sawa? Sasa ambacho nataka kuambia na muendelee kuniamini, Simba hata kaa tufunge tena. Ndio kamaliza hapa. Yaani kwa maana katika mechi zote ambazo watakuwa wanakuja ni lazima, yani tutajua namna gani ya kufanya, lakini hawezi kutufunga tena. Na hata Simba pia wakati wanakuja leo wamepata ushindi, lakini nafikiri wataenda kulala huku wanaota. Kwa maana hawakuamini kama wangeweza kuifunga Tabora. Kwa maana kwa namna ambayo wamekuja, kwanza walikuja kwa uoga, walikuja wanajua kwamba tunakwenda kucheza na kiboko ya wanaume wa da. Kwa hiyo sasa sisi tunawapongeza kwamba wamefanya kile ambacho wamekifanya, wameweza kupata matokeo, na sisi tunasema kabisa kwamba tutakutana tena katika msimu wa 2025-26. Ndio mara ya mwisho ya Simba hawata.